Shalom, shalom ndugu zangu katika Kristo, na wasalimu amujambo mahali pote mulipo. Ni pamoja na Sophie Lemera anaongea hapa. Leo nilikuya tembelea wazazi wangu kwa Pastor Kamanzi na mke wake. Tulipenda tuwatembelee ili wapate kutufikishia mafundisho kuhusu makuple. Tulikutana mwa hii generation tuko ndani, tuko na besoin ya kusikia waliotutangulia balifanyaka aje juu wafikie kwenye wanafikia. Ndio maana siku ya leo niko na invité mkubwa ambaye ni Mama Pastor Kamanzi, atatufikishia kwa neno la Mungu, atatufundishia kwa mafundisho ya makuple kwa siku ya leo. Tunawakaribisha nyie wote, karibu kwenye channel yetu ya Sophie Lemera yenye iko ku YouTube. Mungu awabariki mahali pote mulipo, amen.
Anahubiri kwa sauti ya imani, maneno ya uzima, nyimbo za tumaini. Karibu nyumbani, mahali pa baraka, karibu kwenye channel Sophie Lemera.
Na tunashukuru sana kwa kutukaribisha na tunasema jina la Bwana libarikiwe. Mimi ninaitwa kwa jina la Mama Idumbo Mkombe Jacqueline na niko mke wa Pastor Kamanzi. Tunafanya kazi hapa Kicukiro kwa kanisa la CER, Communauté des Églises de la Réconciliation. Tunafanya kazi ya Mungu pale. Kazi yetu ni ya kukutanisha watu kwa watu wengine na watu pamoja na Kristo. Ni ile misio tuko nayo, tunafanya kazi pamoja hapo, na tunawafurahia kuwakaribisha nyumbani kwetu, na jina la Bwana libarikiwe. Tuna neno kidogo Mungu ametupatia ili tupate kufundisha makuple, maana tuna miaka mingi, tuliona mengi, tulisikia mengi, lakini Mungu alitusaidia kwa kufikia kwa hii miaka tunayo. Na hapo tuna mafundisho mengi ya kufundisha makuple pamoja na Roho Mtakatifu. Najua kuple nyingi zitasaidiwa kupitia neno hili, na Bwana tubariki sote. Amen.
Tunashukuru mama Pastor kwa kutupokea hapa nyumbani. Tuko na mafundisho yenye mama Pastor alikuwa anatufundisha kuhusu makuple. Tuliona tusibakiane sie peke kama vile kukanisa tunakutana naka. Tulipenda na wengine ambao hatukusanyike nao wapate kusikia mafundisho ambayo mama mchungaji kwa tufikishia. Ni mafundisho mazuri ambayo atakutosha mahali, anakufikisha mahali pengine, atakupatia mwangaza ya kutembea wewe na mke wako ama wewe na mume wako kwenye foyer yenu. Mimi najua hii mafundisho ukaisikia mzuri na ukaipratike mzuri, kuko vitu ambavyo vitachange mu foyer zetu. Ndio maana tulipenda siku ya leo tupate kuchangia hii neno kidogo kwa hii channel yetu ambayo tuko tunaongelea kwa hapa. Tunatapatia mama Pastor muda atufikishie kile ambacho Kristo alitia ndani mwake. Mbarikiwe, amen.
Tunashukuru na tunaenda kuanza mafundisho yetu, na mbele ya kuanza, acha kwanza tuombe Mungu ili Roho yake atuongoze. Baba, tunakushukuru, tunasema asante. Tunashukuru siku ya leo, maana uliijua na uliipangilia ya kuleta watumishi wako mahali hapa. Tunaenda kujifunza maneno yako, maana neno lako ni uzima wa milele, na ndani ya Biblia muna yote. Tunaleta kuple zote mikononi mwako zenye zinaenda sikia hii mafundisho kwenye chano ya Sophie Lemera. Baba, acha wote watakaoisikia hii mafundisho ipate kuwasaidia. Acha Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi mwanzo hadi mwisho. Tunashukuru maana utakuwa pamoja nasi na utamaliza pamoja nasi. Tunaomba kwa machache, mengi tutatupatia kwa neema yako, katika jina la Yesu Bwana Mwokozi wetu tunashukuru, amena. Bwana Yesu asifiwe. Tunaenda kujifunza neno letu. Tutaanza na neno fupi siku ya leo.
na ninajua tutaendelea kwenye chano yetu ya Sophie Lemera, tuwe tunasikia na tuwe tunaendelea kutia kwenye matendo, itatusaidia. Hapa kwenye tunaanza kujifunza, tunajifunza juu ya makuple, na hii mafundisho tukitia kwa matendo itasaidia kuple zetu, itasaidia majirani wetu, itasaidia watu tunaoishi nao, itasaidia kwenye tunaishi. Bwana Yesu asifiwe. Maana neno letu la asubuhi ya leo ama la mchana wa leo ama la neno letu la siku ya leo, tunaenda kujifunza kumjua mtu. Maana hapa kwetu Rwanda wanasemaka umunu ni mugari. Mtu hawezi kumjua 100 kwa 100. Mwenye anaweza jua mtu 100 kwa 100 ni Mungu. Lakini tutajifunza neno la kusema kumfahamu mtu na kumjua. Mbele ya kuishi na mtu ama mbele ya kutembea na mtu ni sherti mfahamiane. Bwana Yesu asifiwe. Hawezi tumika na mtu kama hamfahamu. Hawezi ishi na mtu kama hamfahamu. Ndio maana kuna kuwaka wakati ya fiancai. Wakati ya fiancai inakuwaka wakati wa kufahamiana. Na mkiendelea kufahamiana, munaoana, munafika wakati wa kujuana. Haleluya. Ni neno mbili tofauti, kufahamiana na kujuana. Ninaweza ona mama yetu hapa, Mama Sophie Lemera, yeye ninamfahamu lakini simjue. Mwenye anaweza kumjua ni mume wake. Amena. Maana ni yeye anaishi naye usiku mchana, anajua gisi analalaka, anajua gisi anakulaka, anajua benye anapendaka na benye anakatalaka. Lakini mie nakutanaka naye nje sitajua vile vyote. Ninaona tu Mama Sophie ko pale, namjua kama namfahamu kama ni mke wa Evangeliste Julien, na ile kwangu inatosha, ni mama watoto wawili inatosha. Lakini anayemfahamu sana ni mume wake. Amena. Hapa tutaenda kujifunza kumjua mtu na kumfahamu. Na wakati unapomaliza kumfahamu mtu, unasema hey, huyu mtu ninaweza kuishi naye. Ndio pale kwenye unasikiaka fille na garçon wanakamata hatua ya kufanya ndoa, ya kukubali kumleta kijana kwabo, anampresente, anasema huyu ni mtu nimependa, nitaishi naye. Na kijana anambeba binti kwabo, huyu ni binti nimependa, napenda nitaishi naye. Amena. Na ile etape ya kufanya inafanyika, wanaenda ingia sasa ndani ya nyumba yao. Na mbele ya kuendelesha mafundisho yetu, tutasoma neno fupi ndani ya Biblia, maana hii Biblia inatusaidia kujua mambo mengi. Haleluya! Inatusaidia kujua mambo mengi ndani ya Biblia. Hata wakati Mungu alikuwa anatumika na watu wake, Mungu hakuwa anatumika tu na mtu wa wazari, hapana. Mungu alikuwa anatumika na mtu. Wakati yule mtu anaisha kumfahamu, anajua huyu ni Mungu mwenye niko naongea naye, ni hapo Mungu atazungumza naye, ni hapo Mungu atajieleza kwake, ni hapo Mungu atampatia sekre zake zenye atafikisha kwa watu wake wenye anataka. Tutaenda kusoma kitabu ya Biblia zetu katika Samueli wa kwanza sura 3 mstari wa 4 na tunashuka hapo. Tusome katika jina la Yesu. Amena. Bwana akaita Samueli, naye akasema, mimi ni hapa. Akapiga mbio kwa Eli akasema, mimi ni hapa, kwa maana unaniita. Naye akasema, sikukuita, lala tena. Akakwenda akalala tena. 6 inasema, Bwana akaita tena mara ya pili, Samueli, Samueli. Akaamka akakwenda kwa Eli akasema, mimi ni hapa, kwa maana unaniita. Akajibu, sikukuita mwanangu, lala tena. Naye Samueli alikwenda, hakujua Bwana bado, wala neno la Bwana alikuwa halijui, halifahamu.
Bado. Bwana akaita Samueli mara ya tatu. Akaamka akakwenda kwa Eli, akasema, mimi ni hapa, kwa maana uliniita. Eli akafahamu ya kuwa ni Bwana aliyeita mtoto. Basi Eli akamwambia Samueli, kwenda ulale, na atakuwa kama akikuita utasema, Bwana, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Samueli akakwenda akalala pahali pake. Bwana akakuja akasimama akaita kama ilivyoitwa mara ingine, Samueli, Samueli, Samueli. Akajibu, sema, kwa kuwa mtumishi wako anasikia. Amena. Amena. Wakati Mungu alikuwa anamuita Samueli, Samueli alikuwa bado hajamfahamu Mungu. Samueli hakukuwa najua kama huyu mwenyewe ananiita ni nani, maana Samueli alikuwa anafahamu Eli peke yake. Amena. Maana Eli peke yake ndiye alikuwa anaishi naye. Alikuwa anajua mwenyewe anaweza kuniita, hakuna mwingine, ni Eli. Na alikuwa anasimama, hakuenda de gauche à droite, anaenda droit kwa Eli. Anamwambia, nasikia unaniita. Eli anamwambia, sikukuita. Sauti kamuita mara ingine, sauti kamuita mara ya tatu, na iko anajiadrese kwa Eli. Eli akakumbuka na akafahamu, akasema huyu ni Mungu. Haleluya. Maana alikuwa anamjua Mungu na alikuwa anajua jinsi Mungu anaongea na watu wake. Akamwambia Samueli, ukisikia tena hii sauti na kuita, haleluya, itika na useme, Bwana sema nami, mtumishi wako anasikia. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati Samueli alisikia hivyo, mara ingine Mungu akamuita Samueli, akajiadresi vile kwa Mungu, maana alikuwa ameisha mfahamu, alikuwa ameisha kumjua, akasema hii ni sauti ya Mungu, acha na mie nijibu hivi. Jina la Bwana libarikiwe. Na wakati alijua kama kweli huyu ni baba, na akajiadrese mbele yake na Mungu, ukisoma hapa chini, Mungu akajifunua kwake. Jina la Bwana libarikiwe. Ile wakati yote Mungu alikuwa ajifunua kwake, maana Samuel alikuwa hayajua kama ni Mungu jeko namuita, lakini wakati alifahamu na akajua kama ni Mungu anamuita, akajifungua mbele za Mungu, na Mungu akamwambia benye alikuwa anataka kusema naye na kusema na watumishi wake. Ili naye linatusaidia katika maisha yetu ya couple. Jina la Bwana libarikiwe. Mtu mwenye haujui, mtu mwenye haufahamu, hauwezi kuishi naye. Na kama mumefahamiana, mnaenda kuishi hapo, mnaanza safari ya kufahamiana. Jina la Bwana libarikiwe. Mulipendana, kila mmoja aliona bote ya mwingine, ama aliona surira ya mwingine, ama aliona jinsi mwingine anapendeza, mwingine jinsi anatembea, anasikia roho inafurahi. Amena. Anasikia macho inapendeza, na anasema huyu nikimchukua kama mke ataweza kunisaidia katika safari ya hapa chini ya jua. Amena. Na mnaenda nyumbani kwenu. Ndugu yangu, mke ama mume, hapo mnaanza sasa kujuana. Unaona bibi na bwana wakati wanayuanaka, wanafahamianaka, wanafika wakati ya kuoana, munaoanaka, mulekutana muko watu wazima. Mimi nina miaka umri ya kuenea kuolewa na mume wangu na umri ya kuenea kuoa, tunaoana. Ndakuwa sijue kabisa ofo kwenu kwenye umetoka, sitajua jinsi umeishi, sitajua jinsi umelelewa, sijue mara mingi unapendaka nini. Unaweza kuolewa na mtu ama unaweza kuoa mtu na ujue ndani yake muna kitu gani. Amena. Haujue ndani ya ule mama kuna hapa Rwanda wanasemaga gikomere, iko na gikomere gani ndani ya moyo wake, anaishi nini ndani ya moyo wake. Labda aliishi hakupataka furaha hata siku moja maisha, aliishi hajue kama siku moja anafanyanaka anniversaire, aliishi ajue kama siku moja bibi na bwana banaweza toka banaenda quelque part, yeye bile habijue.
Anajua tu alizaliwa, alieneza miaka ya kwenda kwa masomo na kurudia kwao. Hakuna hata siku baba kwao walimtoshaka. Hakuna hata siku moja mama yake ama baba yake ama ndugu zake walimwambiaka nakupenda au nakufurahia. Aliishi hivyo. Labda wewe mke kwenu kwenye ulikuwa muliishi mwaisance. Amena, muliishi maisha ya aisance samoya, muliweza kuwa mulitoka na baba yenu au na mama yenu, mulienda quelque part, mulikula, mulikunywa, mulirudia. Unaonaka kwenu anniversaire nafanyikaka, unaonaka siku moja papa nakuya analetea mama kado. Unaona kumbe ile ndio maisha, na unapenda ile maisha uliishi kwenu. Se unaenda olewa, ule bwana aishi na wewe na ile maisha. Ce n'est pas facile. Haleluya, ce n'est pas facile. Na ule mtu wakati hakufanyia vile vitu venye ulikuwa naona kwenu, usimshike miali. Jina la Bwana libarikiwe. Usimshike miali, maana vile vitu hakuviishi, havijue. Utakuta faye mingi batu habaelewane ku kitu kidogo tu. Mbona mimi wanangu ananiambia hata siku moja ananipenda, lakini nikiona fulani na fulani naonaka vinakuwaka hivi na hivi. Au mbona kwetu niko na mama akivala, papa anamwambia unapendeza. Ama unasikia mama anamwambia baba, nikitaka kwenda kwa salon lakini sina pesa. Baba anampa pesa mama, mama anaenda. Lakini huu wangu bwana nikimwambia nataka enda kwa salon, nataka pesa, kwake iko sasa vile ni mzigo na mbewesha. Haleluya. Hakuvionaka, hakuviishi. Atakwambia bwana chanua tu na kichanua biishie pale. Wewe mwenyewe uliishi msalo, ulikuwa msalo chuko watoto wanakomala, mtoto wa miaka 10, 15, hata wa miaka 2 kuna banambia msalo, banamfunga mashushu, banamfanya nini, mtoto anakomala vile. Mwenzako alikomala kwenye hakukuwa na mama yake. Haleluya. Labda alikomalia mfamie yenye nabo hawana kitu, haiko yenje watampatia, ijapokuwa nabo habana. Akaishi hivyo. Mwenzako anajua akipata 500 francs yake itauza bike, itauza kitu fulani, hana hata 1000 francs kusema anaweza enda uza Fanta akunywe. 1000 francs yake iko na kazi. Wewe sasa unafika, uliishi, unalombaka babako franga na kupatia, unalomba mama yako franga, unawaza ni kawaida. Hapana mama, tujue mnyumba tuko tunaenda ndani, tuanze kwanza kufahamiana, kuelewana. Jina la Bwana libarikiwe. Na ukielewa bwana yako, ukimfahamu, ukienda naye pole pole. Koko wengine mamama, bwana akimwima kitu na anasirika na anatomboka na anageuka, hakuna kenye utarezuta. Au contraire utaua kila kitu. Lakini jiulize, juu ya nini huyu bwana alifanya hivi? Juu ya nini huyu bwana namwambiaka sisi tuko tunaongea? Mimi nasema maneno mbili tatu, ile mwenzangu ni okay, sawa. Mwenzangu hana hajifungue kwangu. Usimuone mubaya. Weye wende naye pole pole. Anza kwanza umuombee, na we umuoneshe kwanza mapenzi. Umuoneshe kwanza jinsi naye anaweza kukukamata, wewe umukamate kwanza vile. Siku yake anniversaire umfanyie kitu fulani. Inawezekana siku yako nafikaka anaona ni kawaida, pesa hazikose, lakini haliko ndani mwake. Haleluya. Njoo kile keniko nakwambia, mtu anakuwaka iko na umia muro, iko na kenya liishi nakyo, na hana kisa kujipanua, akuoneshe furaha yake yeye ndani mwake mnakuwaka tu vitu vya buzito buzito. Usimhukumu, nenda naye pole pole. Bwana Yesu asifiwe. Njoo kidogo nitoka kusema tuongee kwanza siku ya leo. Sie wa mama, Biblia inatuita wasaidizi, tulikie kusaidia. Unaona mara mingi mwanaume anakuwaka na mambo machache yenye anaangaliaka, lakini wewe mama mwenyumba njoko na mzigo yote, na ule baba naye sherti umwankadre, sherti umuelewe juu muishi naye. Kwenye mafundisho yetu ya siku ya leo nasema tujuane, na tutakapojuana tutajua gisi ya kutembea.
Na utakapojua mwenzangu anakuwaka hivi na mimi napenda akuwe hivi, uende naye polepole, haiko vita. Ni kidogo nilikuwa napenda tuongee, na nilikuwa nataka kuongea na mama yetu, Mama Sophie, ndio mwenye hii chano, amesikia hii mafundisho na sijue anaiona ye juu tuiendeleshe. Amena. Sijue anaiona ye juu tuiendeleshe, juu ni mafundisho marefu juu ya couple, lakini ya kwanza, etape ya kwanza tunakamata tufahamiane, tujuane. Tukishajuana tutajua gisi tutatembea ndani ya nyumba yetu, na Mungu atubariki. Amena.
Tunashukuru sana kwa mama pasta kwa mafundisho yenye anatufikishia kwa siku ya leo. Inatukumbusha vitu mingi sana ambayo inaweza tusaidia mafoyer zetu. Na kitu cha kwanza mimi namshukuru kwa gisi amejitoa, namshukuru kwa neno ambayo anatufikishia kwa siku ya leo, kujuana na kufahamiana. Kuko vitu mingi yenye biko pale yenye hatuwezi elewa kwa hii muda yenye mama pasta anatuhubiri amo. Me tunalomba support yenu nyie watu wenye mtatufata, muji abone, mukomante, mushare kwa watu wengine wapate kuja kusikia haya mafundisho. Mimi najua hatutaishia hapa, tutaendelea na mama pasta gisi Mungu atenda na tuwezesha, tutakuwa tunafika hapa tunasikia kile ambacho Kristo alitia kwa mama pasta ili tupate kujenga mafoyer zetu. Tungali ba hatuyakawia sana mabunyumba, tuko na vitu mingi tunapashwa tuelewe, na kupitia wazazi ambao walitutangulia, mimi najua pamoja na Kristo kuko fasi ambapo tutafika. Mimi nawalamusha sana mpate kufuata hii channel yetu ya Sophie Lemera, mtakuwa mnafuata mafundisho mara kwa mara gisi Mungu ambaye angaye anatuwezesha. Mimi najua tutafika mbali, na pamoja na Kristo kuna yale ambayo tutenda tunabadilisha mafoyer zetu. Mbarikiwe sana mama pasta, asante. Tunashukuru kwa siku ya leo, Mungu akubariki. Mimi najua mpango ingali inaendelea, tutarudia tena ili tupate kuendelesha hii mafundisho yetu. Amen.